Wananchi ambao wamevamia na kujenga kwenye maeneo ya shule halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga,wamepewa siku 30 kuvunja nyumba zao na kuondoka kabla serikali kuingilia kati na kuzibomoa. Agizo hilo limetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Mussa Mkombati wakati akisuluhisha mgogoro wa wananchi waliovamia kwenye eneo la shule ya msingi Misima kata ya Mabanda na kusema kuwa,imethibitishwa waliojenga wapo kimakosa, hivyo waondoke ndani ya siku 30.
Maelekezo yangu, afisa ardhi, tumejiridhisha pasipo shaka kwamba eneo hili ni mali ya shule ya msingi Misima. Kwa mantiki hiyo, naomba notisi ya siku 30, kila aliyoko kwenye eneo la shule aondoe kilicho chake, apishe eneo la shule liendelee kuheshimika. Shule ina wanafunzi 2400. Ni dhahiri kwamba ni shule ambayo inahitaji kugawanywa, yani pamoja na ukubwa wa eneo, tukihitaji kujenga shule sasa hivi hapa tunapata wapi eneo? Tuheshimu mipaka ya eneo la shule.
Awali kwenye kikao hicho, wananchi wa maeneo ya Mabanda Hassan Makamba na Juma Mwemoto wamesema wao wamesoma hapo, wanaijua mipaka, hivyo serikali isipochukua hatua wataondoa wananchi waliovamia kwa nguvu.
Eneo pale ni la kwetu, tunataka eneo letu, na kama mmewapa basi nyinyi mfanye makosa makubwa. Eneo hili pale ni la kwetu, na kama mtakavyo sisi tutachukua eneo letu. Wengine tulikuwa vilanja hapa, tumejua hili eneo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hili eneo ni mgogoro, tulikuwa tunaruka long jump na high jump, tulikuwa tunaruka pale. Leo unakuta ile eneo eti limelimwa ni eneo la mtu.
Sisi tunakufa, wanakuja watu wengine ambao hawajui haya maeneo. Shughulikieni haya mambo kabla hatujafa, ili swala liishe. Watu watapigana ya nini?
Diwani kata ya Mabanda amesema tatizo ambalo analiona ni idara ya ardhi kupima maeneo bila kutoa hati, hivyo kusababisha mamlaka husika kushindwa kumiliki kihalali maeneo yao.
Wasiwasi wangu mkubwa mimi napata juu ya watu wa ardhi, kwa sababu sisi hatuna elimu ya ardhi. Sisi tukiambiwa tumepimiwa tunatakiwa tupate nini? Tupate hati. Wasiwasi wangu mkubwa mimi napata juu ya watu wa ardhi.
Afisa ardhi na mipango miji Handeni mjini Byabato Kabyemela amesema wameshaanza zoezi la kupima shule za msingi na sekondari, ambapo ni mwendelezo kwani walishaanza tangu mwaka 2012 na lengo ni kuhakikisha wanapima maeneo yote ya taasisi.
Kitu cha kwanza ni uelewa mdogo na maeneo, cha pili ni viongozi wa serikali za mitaa kuuza yale maeneo. Tumeshaanza kupima shule nyingi sasa hivi. Shule ambazo tumeshaanza kuzipima, ambazo tumeshazipima kabisa ni shule 16. Kuja kufika mwezi huu wa 7 mpaka wa 8 lazima hati shule 16 tutakuwa tumeshazipatia hati miliki zake. Na maeneo mengine tumeshaanza kuyapimia. Maeneo mengi sana ambayo yalikuwa kwenye urasimishaji tumeshaanza kufanyia urasimishaji. Na shule nyingine ambazo ziko nje ya urasimishaji tumeshaanza kuzipanga na kuzipima.
Shule ya msingi Misima ni moja ya shule kongwe wilayani Handeni mkoani Tanga iliyojengwa mwaka 1968 yenye ukubwa wa eneo lenye zaidi ya ekari 30 na mpaka sasa ina zaidi ya wanafunzi 2400 wa kike na wa kiume. Kutoka hapa katika kata ya Mabanda, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.